Lakini ukiitizama Zanzibar kama Zanzibar ni padogo, ni kweli ni padogo, lakini padogo penye mambo makubwa. Kwa hiyo kama ni eneo hatarishi, Zanzibar ni eneo hatarishi, linataka kupewa special attention, special operation kwa Zanzibar. Ni eneo dogo lakini linahatarisha usalama wetu nchi nzima. Kuko porous kabisa. Kuna kesi ambazo silaha kubwa kubwa zimeshashikwa kwenye visiwa, zinatoka zinakotoka zinashikwa kwenye visiwa. Kuna maeneo yanalindwa sawa, maeneo hayalindwi, watu wanapenya wanaingia. Kwa hiyo madawa ni rahisi kupitia Zanzibar.
Inawezekana watu wamepotea, lakini kuna wengine miongoni mwa hao ambao wanasemekana kwamba wamepotea, inawezekana wameondoka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za halali kabisa. Sitaki kukataa ukweli kwamba kuna wengine pengine wanaweza akawa wanajiunga na hivyo vikundi, lakini sasa tunaweza tukalisema hilo pale tutakapokuwa na ushahidi wa kusema kwamba huyu aliondoka na ameenda kujiunga na kikundi fulani.
Human trafficking, kwa sababu ya uwazi ule, inaweza ikatumika pia kwa human trafficking. Wakapitishwa pitishwa huko, akaingizwa Zanzibar, akatoka kwa airport huyo akaenda zake.
Haya, huyu mtu ni mfanyakazi mwenzangu, alikuja tu kuniambia kwamba kuna nafasi za kazi Poland, kwa hiyo kama ninahitaji kwenda huko, kwa sababu malipo ni mazuri zaidi kuliko malipo ya hapa. Kwa kuna watu unapeleka pasipoti yako, wanakuchukua wanakupeleka huko kufanya kazi. Niligoma kwa sababu kwanza mimi tayari ninayo shughuli ambayo ninahisi inanitosha, lakini pia baada ya kufuatilia nikajua uwezekano wa hicho kinachosemwa ni mdogo sana. Ninajua kuhusu, nilifuatilia nikajua kuhusu hali ya Poland ilivyo, mzigo waliokuwa nao wa wakimbizi, hali yao ya kiuchumi, malipo ambayo wanayopata, na yule mtu sababu aliniambia malipo ni dola 1,000 kwa mwezi, kwa nikajua sio kweli, kwa nikahisi hakuna haja ya kufanya hilo swala. Nilimuuliza, aliniambia ni kazi kwenye viwanda, na nikamuuliza kama anafahamu hivyo viwanda vilipo na ni viwanda vinavyohusiana na nini. Hakuniambia, hakujua, hajui kitu. Aliniambia kwamba ni kazi kwenye viwanda basi. Anachofahamu yeye tu kwamba mshahara ni dola 1,000 kwa mwezi. Baada ya hapo nilifanya kwanza hatua mbili. Swala la kwanza nilifuatilia mimi mwenyewe tu kwenye mitandao Poland kuona kama kweli kuna hitajio la wafanyakazi. Nikakuta sio kweli, kama hivyo nilivyosema mwanzo, nikakuta sio kweli. Nikakuta Poland pia wenyewe wanahangaika na ajira, wanahangaika na inflation. Kwa nikakuta kwamba sio kweli, hawahitaji wafanyakazi. Kwa baada ya kupata huo uthibitisho mdogo, nikachukua hiyo taarifa kwenda nayo polisi, kama kuwapa kwamba ninahisi kuna watu wanasafirishwa kupelekwa nje wakiahidiwa kwamba kuna kazi Poland, na hisi hakuna kazi, pengine wanapelekwa kwa ajili ya kitu chingine. Polisi nilikutana naye aliniambia tu kwamba yeye kwanza haamini kwamba ni kweli hilo swala. Halafu pia aliniambia nchi inavyo vyombo vya usalama vya kutosha, kama kuna swala kama hilo, kama mimi nimeweza kujua na wao pia wameshajua, lakini kama ninataka kulifuatilia zaidi, aliniambia niende kituo kingine cha polisi nikaripoti. Na mimi nikaona hiyo kwangu ni usumbufu, nimeshafanya wajibu wangu, nikahisi basi.
Tunaotegemea walinde maeneo hayo wako weak. Jeshi la polisi liko weak, halina bajeti ya kutosha, hawana mafuta ya kutosha, hawawezi kuzunguka, hawana maboti ya kuzungukia. Wanalinda nini? Wanalinda mawaziri na wakubwa tu pale mjini. Kwa hiyo nalisema hili IGP, uone kwamba kule ni special zone. Kama mlivyokata Dar es Salaam, sijui kuna nini wanasema mkoa maalum, eneo maalum, kule nako ni special zone.
Kwa maumbile yalivyo kule Zanzibar.
Na sisi kama jeshi la polisi yale maelekezo tuliyachukua tokea kipindi kile tuko kule CCP Moshi. Kulikuwa na forum maalum ya kudiscuss maelekezo, namna ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahati nzuri kile kikao kilikuwa na makamanda wote wa polisi mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Kuna maelekezo yalitolewa na kila kamanda ana sehemu yake ya kuplay. Lakini kimsingi niseme hizo taarifa ambazo zinasema za watu kupotea tumezipata, na mpaka ninapozungumza kama tuna kesi karibu kama tatu nadhani ambazo zimekuwa reported kwenye vituo vyetu vya polisi, na upelelezi unaendelea. Upelelezi unaendelea kuona hao watu wameondoka ondokaje, na labda pengine kwa ushirikiano ambao tukiweza kupata ushirikiano na jamii, tunaweza pengine tukaestablish kwamba hao watu wameenda wapi, na kama ni kama inavyozungumzwa kwamba wanakwenda kujiunga na vikundi vya kigaidi, ukweli utabainika tu.
Cha Mapinduzi kinakemea vikali sana. Narejea tena kwamba Chama cha Mapinduzi kinakemea vikali sana, kwa sababu yanayotokea sio msingi na sio yale ambayo tumeyatetea katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hilo ni moja. Lakini la pili, yanayotokezea haya mambo ya upotevu wa vijana au kuibiwa kwa vijana, vile vile sio sika, hulka, desturi na muongozo na utamaduni wa Kitanzania. Na hatuwezi kuishi katika nchi ambayo haitakuwa na utamaduni. Hiyo nchi itakuwa ni shakala baghala. Kwa hivyo haya mambo mawili lazima niyakemee sana, na nakemea sana. Nakemea mimi kama mlezi, kama mzazi, nakemea mimi kama naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini nakemea mimi kama ni chama changu ni chama tawala cha sisi, Chama cha Mapinduzi.
Nafikiria kunahitajika kuweka mazingira sawa kwenye utoaji wa baadhi ya document, mfano kama passport. Sawa, kwa sheria za nchi yetu ni kwamba mtu yote anaweza kupa passport na ukishatimiza miaka 18 unaweza kuomba tu wewe mwenyewe, lakini anapokujia kijana wa miaka 19 hana kazi, hafanyi shughuli yoyote, anaomba passport, unampatia kidogo, inaleta ukakasi, yani hiyo passport yeye anahitaji kwa ajili ya nini? Passport sio kitambulisho, yani passport ni hati ya kusafiria. Kwa ni yani ni mpaka mtu uwe umejiridhisha kabisa kwamba hii passport ninaitoa inakwenda kutumika kwenye mambo ambayo sio kama hayo. Lakini pia hizi ni changamoto za ajira zaidi. Vijana wengi wanaingia huko kwa sababu ya changamoto za kiajira. Kwa kama serikali itaangalia jinsi ya kutatua changamoto hizi za ajira, pengine masuala haya yanaweza kuondoka.